Kila kitu kimekamilika. Usajili wa Marouf Tchakei, kiungo mshambuliaji aliyekuwa anakitumikia klabu ya Singida Black Stars, hatimaye amejiunga na Young Africans. Ilikuwa ni kama tetesi kiungo huyu kujiunga na klabu hii, lakini hatimaye imetimia. Kumbuka hata msimu uliopita alikuwa kwenye tetesi za kujiunga na klabu ya Yanga, lakini mwisho wa siku haikutimia, lakini wakati huu yametimia. Marouf Tchakei kajiunga na klabu ya Yanga, hajatambulishwa rasmi, lakini hizi ni taarifa za uhakika kabisa. Marouf Tchakei amemalizana na klabu ya Yanga, lakini pia ujio wake umefanya mabadilishano na baadhi ya wachezaji walioko katika klabu ya Yanga. Marouf Tchakei atajiunga na klabu ya Yanga, lakini kati ya hawa wachezaji watatu mmojawapo atakuja kuchukua nafasi ya Marouf Tchakei pale Singida Black Stars. Wachezaji ambao wanatazamiwa kwenda kujiunga na Singida Black Stars ni pamoja na Mohamed Doumbia, lakini pia Mwambaraswa Andambwile, Kante ambaye pia anahusishwa kwenda kujiunga na klabu ya Singida Black Stars, lakini pia kuna Ekua. Kwa kati ya hawa wachezaji wanne, mmojawapo atakwenda kuchukua nafasi ya Marouf Tchakei. Lakini pia taarifa zingine ni kwamba mchezaji kutoka Singida Black Stars pia Damaro anakwenda kujiunga na klabu ya Yanga pia. Kwa hiyo kutakuwa na mabadilishano ya baadhi ya wachezaji kutoka Singida Black Stars kwenda Yanga na kutoka Yanga kwenda Singida Black Stars. Bila shaka mabadilishano haya yanawafavor sana Young Africans mara zote, lakini japokuwa wachezaji wanaokwenda Singida ni wachezaji wakubwa, ila hawajaonyesha ule ubora mzuri wakiwa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo Young Africans inaonekana kama wanakwenda kunufaika kwa mujibu wa comment mbalimbali ambazo zinatolewa na wadau wa soka, mashabiki kuhusiana na mabadilishano haya ambayo yanakwenda kufanyika kati ya Yanga na Singida Black Stars. Na mwanafamilia, ni ukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo kwa urahisi.